Kuna usemi ambao watoto wa mjini huwa wanasema mara nyingi kwamba mtoto wa kiume unapokuwa na tabia ambazo zinaendana na jamii ama jinsia ya kike, wakati mwingine huwa wana maneno yao ambayo sipendi kuyasema, ila huwa hawapendelei sana kukaa karibu na mtu wa namna hiyo. Of course, moja kati ya vitu ambavyo wanaume wengi wanavichukia ni mwanaume kuwa snitch wanaume wenzie, ama mwanaume kuwa na tabia ambazo tulitarajia kuziona kwa watoto wa kike. Sasa ni kawaida, kila mtu ana aina yake ya maisha na ana mfumo wake wa kuishi. Juma Lokole ni moja kati ya watu ambao wamechagua maisha yao hayo ya kuzungumza lolote takalomjia, lakini pia na kuwa karibu zaidi na watu wenye jinsia hiyo, mpaka wakati mwingine kuwakosea na wao wenyewe. Sasa kaumbuka vibaya mno, mdomo umemponza, kuropoka kumemletea changamoto tena mbele ya waandishi wa habari. Of course ni fedheha ya kupita kawaida. Amekuwa akizungumzia mambo mengi sana ambayo yeye alikuwa anaamini kwamba kwa namna moja ama nyingine basi waandishi wa habari watayafurahia. Aliwahi kuzusha, kama nakumbuka, kipindi cha nyuma alisema kulikuwa na picha ambazo zilionyesha Fahyma akiwa karibu na Aslay, na alizungumza kabisa kwamba hao watu wana mahusiano ya siri kati ya Fahyma pamoja na Aslay. Ni kitu ambacho alimgusa Aslay moja kwa moja, na akaja kuzungumza baadaye kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilisababisha Fahyma apige kimya ama Fahyma akae chini ni baada ya mauzauza na zile sintofahamu za moja kati ya watu ambao walijitangaza kwamba wamemtumia hela Aslay, kwamba hajawatendea haki na amewadhulumu, aliahidi kufanya show na stuff kama hizo. Anasema baada ya kuona hayo masekeseke mengi mtandaoni, Fahyma ndo akakausha. Lakini wakati huo huo nikukumbushe kwamba Fahyma tangu ameachana na Rayvanny Vanny Boy hakuwahi kuweka wazi mahusiano yake wala kuzungumza chochote. Sasa Fahyma huyu hapa bwana tumempata na akanyoosha maelezo moja kwa moja kuhusiana na Juma Lokole. Of course, kama unajua kuchamba, unakutana na mtu ambaye anazungumza neno moja tu lakini linakaa katika namna ambayo watu wengi wanaelewa ni kitu gani kinaendelea. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari na burudani. Sasa nimekusogezea jirani mahojiano ambayo tumefanya na Fahyma, na hiki ndicho ambacho yeye alikizungumza Fahyma Fahyvanny mwenyewe, na alizungumza na akaweka wazi ni kitu gani ambacho yeye anaamini Bwana Juma Lokole hakumtendea haki na haikuwa sahihi kwa yeye kuzungumza hivyo. Natumai hujambo na unaendelea vema. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kutufollow Instagram kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Sasa hii nadhani inaweza kawa fundisho na inaweza kawa ni wake up call kwa wengine pia ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakizungumza maneno mengi bila kuwa na ushahidi, bila kuwa na uhakika na bila kuwa na kujua ni nini kinachozungumzwa. Msikilize Fahyma hapa akiweka wazi swala hilo kuhusiana na kile alichokizungumza Juma Lokole, huku akisema haya yafuatayo.
Mtoto wako mkisherehekea.
Fahyma, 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 Fahyma huyu hapa.
Aslay kwa sasa hivi umekaaje?
Oh my God, Aslay, oh, kwa ajili sijawahi hata kuonana naye kwenye maisha yangu, sijawahi.
Yes. Hujawahi kuonana naye?
Yaani sijawahi hata kumuona hivi. Yeah.
Walikuwa kuna tetesi kwamba mlikuwa karibu, lakini uliposikia zile issue za Aslay na ule jamaa Mieyusho kazinguana tena.
Na hizi habari ndo kwanza nazisikia hapa. Yeah, yani unaniambia nyie.
Kwa hiyo Juma Lokole alidanganya.
Nani Juma Lokole ndo aliongea hivyo? Seriously? Juma Lokole? Nahisi mkamuuliza vizuri.
Yes, hiyo ni kauli ya Fahyma ambaye ni mama mzazi wa Jaydan ambaye ni mtoto wa Rayvanny Vanny Boy. Amethibitisha na kunyosha maelezo kabisa kwamba kama ni Juma Lokole alizungumza hivyo, basi tumuulize vizuri anyoshe maelezo juu ya uhalisia. Ndugu yangu Juma, vipi tumeambiwa tunyoshe maelezo hapa? Kuna uhalisia gani wa juu ya kile ulichokuwa unakizungumza? Of course ni watu ambao wanachangamsha game na ni mara nyingi tumeshuhudia wakifanya vitu vingi, wakizungumza maneno mengi, wanafanya mji unachangamka. Lakini katika hili Fahyma amesema hajawahi kumuona Aslay tangu azaliwe. I mean, hajawahi kukutana naye hivi live. Maana unaweza kuwa unamuona kwenye nyimbo tu, ni kitu ambacho tumezoea wengi tunamuona, na tayari Aslay ameshakuwa na jina kubwa.
I'm one among the superstar, biggest superstar in Tanzania. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho ni rahisi ni yeye kuonekana, sio yeye kutuona. Lakini Fahyma mbali na kuwa yeye pia ni moja kati ya mastaa kwa sasa, na ameweka wazi kabisa ukubwa wake unajulikana, ameweka wazi kwamba hajawahi kukutana na Aslay na hakuna kitu ambacho kilikuwa kikiendelea namna hiyo. Kwa kuna umuhimu wa Juma Lokole kutunyooshea maelezo, kutuelezea kwa undani zaidi ni kitu gani alichokuwa anakimaanisha, kwa nini amezungumza haya na ilikuwaje, juu ya kile ambacho yeye anaamini ni ukweli kama ambavyo anang'ang'ania na anasimamia kwenye msimamo wake kwamba huo ni ukweli kwamba Aslay na Fahyma ama Fayvanny kuna jambo lilikuwa likiendelea. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikizungumzwa sana saizi ni ujumbe ambao aliuandika Fahyma akisema katika umri wake mdogo kapitia vitu vingi, kwa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa pale alipo na anashukuru kwa vitu vingi ambavyo vimerudi upande wake. So wengi tulichukulia ule ujumbe aliouandika kama kana kwamba hivi inaweza ikahusishwa moja kwa moja na ishu ya mapenzi, lakini kitu ambacho yeye alikizungumza na kukikanusha ni kwamba ile ishu ilikuwa haihusiani kabisa na mapenzi, ilikuwa ni vitu vingine tu kabisa tofauti. Hivyo hakumaanisha kwamba anazungumzia katika mahusiano, ila alikuwa anazungumzia tu mambo mengi ambayo kama binti amekuwa akiyapitia katika mambo yake tofauti tofauti tangu akiwa mdogo, uzazi, ulezi na maisha ya ustaa na stuff kama hizo. Lakini moja kati ya kitu ambacho anapongezwa sana Fahyma ni usiri wake, lakini pia kutulia tangu ambapo mambo yameharibika kwa upande wa Rayvanny, alitulia zake chini, japo ndio wengi walisema anaonekana yuko stressed, na kweli alikuwa stressed, lakini bado alifight, alipambana na mambo yake mwenyewe binafsi, hakuruhusu sana ulimwengu uzungumze ama umtafsiri vile alivyo, ila aliruhusu kuishi katika uhalisia wake na kueleza wazi hisia zake. So kilichozungumzwa na Juma Lokole kuhusiana na Fayvanny, bibi mama wa Rayvanny, hakuna uhalisia wowote, na muhusika mwenyewe kathibitisha, amesema hakuna kilichowahi kuendelea kati yake yeye na Aslay, na kubwa zaidi anatuweka wazi kwamba hajawahi hata kuonana naye hivi live tangu amekuwa star na tangu Aslay ameanza kufahamika, yeye hajawahi kukutana naye hata siku moja. Ni mambo ambayo ni ya kusemekana tu, na kwa kuwa Juma Lokole ndiye aliyekuwa amezungumza, tutamtafuta ili aje kuthibitisha hili, japo mara nyingi huwa anatukwepa, anachagua baadhi ya interviews kuzifanya, lakini tutajitahidi kwa namna moja ama nyingine ili mwanafamilia wa Hatua TV uweze kupata na kukata kiu yako. Lakini maswali kuhusiana na Paula pia bado changamoto iko pale pale. Fahyma kutaka kuzungumzia sana, lakini inaonyesha ni mtu mwenye furaha na huenda kweli Rayvanny wake amesharejea. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Cha comment yako hapo nami nitapita nayo moja kwa moja. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, maana Hatua TV with you everywhere.